Yes, bwana, moja kwa moja na kusogezea countdown ya mastaa 10 ambao wanamiliki magari aina ya Range na thamani zao. Kwa hivi karibuni naweza nikasema gari aina ya Range limeweza kujipatia umaarufu mkubwa sana, lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine mastaa wetu wananunua kwa wingi sana. Kwa hivyo baki nasi ili uweze kujua ni nani anamiliki gari la thamani kuzidi mwenzake, lakini pia vile vile kuweza kuwajua hao mastaa wa kike 10 ambao wanamiliki gari hilo aina ya Range, lakini pia vile vile uweze kujua na mambo mengine kutoka hapa hapa Matukio Online TV. Kwa hivyo cha kufanya ni kusubscribe, lakini pia vile vile kubaki nasi ili uweze kujua ni nani haswa ambaye anakimbiza hiki kijiti. Lakini kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kila siku idadi inazidi kuongezeka kwa mastaa kuweza kununua gari hili, na hivyo linazidi kujipatia umaarufu. Namba 10 inashikwa na Malaika. Malaika ni mke wa Ricardo Momo, na hivi karibuni ilikuwa inadaiwa kwamba wawili hawa wameweza kutengana, lakini kubwa kuliko ni kwamba wawili hawa walikwisha maliza mambo yao, na hivyo hivi sasa tunavyozungumza ni mtu na mke wake tena. Lakini inadaiwa gari hili pia Ricardo Momo ambaye ni kaka yake na Diamond amehusika kwa asilimia zaidi ya 80 kuweza kulinunua. Kwa hivyo unaweza ukaona gari la Malaika, kwa maana ya kwamba Range anayomiliki ni zaidi ya milioni 85. Ni pesa nyingi sana ambazo watu wamemwaga ili kuweza kumiliki chombo cha usafiri. Kwa hivyo mimi naweza nikasema Malaika tunatambua wote, na yeye mwenyewe ana deserve, ukilinganisha na kauli ambayo ameweza kuizungumza leo hii nguli wa muziki wa Bongo Flava amesema kwamba Range is for warembo wote, kwa maana ya kwamba wale warembo wapambanaji basi wana deserve kumiliki Range. Lakini namba 9 inashikwa na mwanadada Sishikiki. Jamani, namba 9 inashikwa na Sishikiki. Yeye pia anamiliki gari aina ya Range, lakini pia vile vile alijizawadia siku ya kumbukizi yake ya kuzaliwa, na yeye pia thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 90 na 85 mpaka 90, na unaweza ukaona ni namna gani ambavyo wanamwaga pesa kuweza kununua magari ya thamani, pia vile vile yanaongezea thamani na wao, na ndio maana unakuta mchana kutwa wanapambana huku na kule ili kuweza kuona wanajipatia kipato chao ili mambo yasiwe mengi sana. Kwa hivyo Sishikiki anashika nafasi ya 9. Tunaweza kujua ni nani anashika namba 1 hapa hapa Matukio Online TV, utajua kwa sababu tumekuandalia hii countdown ili uweze kujua mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo gari analomiliki Sishikiki ni milioni 85 mpaka 90 makadirio, na hii ni kutokana na yeye mwenyewe kuweza kuzungumza. Lakini namba 8 inashikwa na mwanadada Wema Isaac Sepetu. Tunakumbuka wote kwamba Wema aliwahi kukumbwa na sakata la kwamba hamiliki gari, na hii ilimletea shida sana kwa sababu Aristote mzee wa vikao alizungumza kwa kina na kusema kwamba Range ni kwa ajili ya wapambanaji, na hivyo Wema akawa amemzungumzia maneno mengi sana. Lakini baada ya hapo inaelezwa kwamba makampuni mbalimbali ambao walikwenda kufanya biashara na Wema, lakini pia vile vile watu tunakumbuka ilitokea kampeni ya kwamba namna ambavyo Wema anaweza akasapotiwa ili mambo yake yaweze kwenda vizuri, lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine watu walitaka kujua ni nini ambacho Wema anakwenda kufanya. Lakini Wema pia anamiliki Range, thamani yake ni kuanzia milioni 85 mpaka 90, na yeye kwa huyu na Sishikiki mpaka Malaika unaweza ukaona range yao kwa maana ya kwamba hawajatofautiana sana thamani, na hivyo hii ni kutokana na mujibu wa wao walivyoweza kuhojiwa. Lakini namba 7 inashikwa na Irene Uwoya. Huyu ameanza kumiliki Range kwa muda mrefu kidogo, kwa hivyo namba 7 anayeshika yeye kwa maana nafasi ya 7 hii. Yeye range yake ni thamani kuanzia milioni 10, milioni 120 mpaka 50. Hapo range hiyo imestiki hapo kwa maana ya kwamba bei yake, na hivyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo mastaa wamekuwa wakipambana ili kuweza kuona wanamiliki vyombo vizuri na vikali zaidi vya usafiri, kwa sababu mambo kama haya yamekuwa yakileta gumzo mara nyingi. Kwa namna moja ama nyingine, naweza nikasema jambo hili limezidi kuwa kubwa, na hivyo Range inazidi kujishikia umaarufu hususan hapa Bongo. Na pia vile vile naweza nikasema tukimaliza na hili tutakuletea pia wanaume wanaomiliki Range.
na ukaweza kujua kwa uzuri zaidi. Kwa hivyo nafasi ya saba inashikwa na Irene Uwoya, lakini moja kwa moja nafasi ya sita inashikwa na mwanadada Hamisa Mobetto. Na nitakupa siri moja hapa kwamba hawa warembo wote wanatengeneza, kwa maana kwamba wamekuwa wakijinunulia Range hususan siku za kumbukizi yao ya kuzaliwa. Hamisa Mobetto pia Range yake, kwa maana ya kwamba gari lake lina thamani kuanzia milioni 120 mpaka milioni 150 60. Hii ni kwa mujibu wa wao wenyewe pale ambapo wanahojiwa kuhusiana na au juu ya thamani ya magari ambayo wanamiliki, na hivyo wanakuwa wanaeleza kwa namna moja ama nyingine. Na Hamisa Mobetto aliweza kujizawadia yeye mwenyewe na hakununuliwa na mtu yeyote yule, kwa sababu wamekuwa wakizungumza. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kujua na sosi ambako wamepata. Kwa hivyo Hamisa Mobetto anashika nafasi ya sita huku akiwa na gari ya thamani ya shilingi milioni 120 mpaka milioni 150, huku nafasi ya tano ikishikwa na mwanadada Faustina Nandi. Nandi yeye pia aliweza kufanya vivyo hivyo. Ukija kuangalia ni wakati gani ambapo wanamiliki gari hizi, utakuja kujua ni kwamba pale ambapo inakuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa kwao, basi wanajizawadia gari hizi. Kwa hivyo naweza nikasema what a good news ni kwamba warembo wanajipenda kweli kweli, tofauti na wanaume. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo naweza nikasema tuwapongeze kwa kile ambacho wanakifanya. Nandy anashika nafasi ya tano huku akiwa amebalance mzani yeye, ukiangalia huku watano huku chini watano, kwa hivyo yeye yupo katikati akiwa anashika nafasi ya tano, anamiliki Range ya thamani kuanzia shilingi milioni 120 mpaka milioni 150. Kwa hivyo tunaona kabisa risti inazidi kupungua kutoka nafasi ya 10 tumetoka mpaka hivi sasa ya 5. Sasa unataka kujua nafasi ya 4 anashika nani? Nafasi ya 4 inashikwa na dada yake wa nguli wa muziki wa Bongo Flava, Mr. Nasib Abdul. Kwa hivyo nafasi ya 4 inashikwa na Esma Platnumz, dada yake na Diamond. Yeye kutokana na biashara zake za vitambaa, lakini pia vile vile biashara nyingine mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya ndizo ambazo zinamfanya amiliki Range, na thamani ya gari lake ni kuanzia milioni 180. Jamani, huu si mzaha, watu wanapambana kweli kweli, hususan wanawake wapo kwa ajili ya kuweza kuona ni namna gani ambavyo wao wanakuwa wanajipa kipaumbele. Na hii yote pia Esma aliweza kujizawadia yeye, haikuwa siku ya kumbukizi yake ya kuzaliwa, na obvious zilikuwa zimepita siku kadhaa tu. Kwa hivyo unaweza uka estimate hapo na ukaona kwamba yeye pia alikuwa amepanga kufanya hivyo kwa maana siku ya kumbukizi yake ya kuzaliwa. Jamani, hii ni nafasi ya 10 mpaka ya 4. Sasa tunakwenda kwenye top 5, top 3, na top 3 naweza nikasema hapa ndipo kuna miamba kweli kweli. Nafasi ya tatu inashikwa na mwanadada Kajala. Kajala wa Masanja anashika nafasi ya tatu. Huyu tunatambua wote kwamba kulikuwa kuna Kajala 1 and 2, tena zote ni Range jamani. Kwa hivyo haimaanishi kwamba kama alinunuliwa na mpenzi wake au aliyekuwa mpenzi wake hiyo gari si mali yake, ila aliondoka nayo na hivyo ni mali yake. Jamani, Kajala pia anamiliki Range yenye thamani ya shilingi milioni 180. Just imagine, pesa mingi sana watu wanawekeza kwa ajili ya masuala mazima ya kumiliki magari. Pia magari yamekuwa yakiwapa thamani watu kwa sababu watoto wa mjini wanakwambia lazima umiliki mpila mkari. Hapo ndipo ambapo unakuja kuelewa kwamba kwa nini wanaume wanaambiwa wafanye kazi kweli kweli. Harmonize aliweza kununua Range mbili, moja aliweza kufanikiwa kuondoka nayo Kajala, nyingine ikabaki. Sasa hii tunakwenda kwenye top 2. Nafasi ya pili inashikwa na mwanadada Zamaradi Mketema. Yeye pia hakutaka kuficha mambo, alikwambia moja kwa moja direct kwamba gari yake amenunuliwa na mume wake. Jamani, gari ya Zamaradi aina ya Range ya thamani yake shilingi milioni 220, bila kificho aliweza kuliweka hilo bayana, huku credit zote akimpa mume wake na kumwambia asante. Lakini pia hii ilikuwa ni siku ya kumbukizi yake ya kuzaliwa. Tunatambua wote kwamba Zamaradi ni mmoja wa watu ambao hufanya surprise nyingi sana, lakini pia mume wake tem hii alimfanyia surprise baada ya kumnunulia Range Vogue kwa ajili ya kumpongeza na pia vile vile kumtakia heri na baraka Kwa miaka aliyoweza kuishi, lakini pia vile vile kwa kumzalia watoto wazuri, malezi bora kabisa. Kwa hivyo akamnunulia Range ya thamani ya shilingi milioni 220. Guess what? Nafasi ya kwanza inashikwa na nani? Jamani, hii nafasi ya kwanza naweza nikasema inashikwa na mtoto mdogo sana, lakini pia vile vile what a good news, leo hii pia ameweza kupewa big shout out na mume wake mtarajiwa. Kwa hivi sasa tunasema hawa ni wapenzi. Nafasi ya kwanza inashikwa na bibie Zuhura Othman almaarufu kama Zuchu, baada ya jana yeye kuweza kununua au kukabidhiwa Range yake, gari kali kabisa ambayo kiukweli imekuja kuzua gumzo mitandaoni. Watu kila kona wanazungumzia gari la Zuchu, lakini pia Zuchu ndiye anayeshika nafasi ya kwanza. Ukitazama nimekueleza kuanzia nafasi ya 10 mpaka hii nafasi ya kwanza inayoshikwa na Zuchu, huku gari lake likiwa lina thamani ya shilingi zaidi ya shilingi milioni 280. Jamani, huu si utani, ni ukweli kwamba pesa zinamwagwa, lakini Diamond pia ameamua kumtunuku na kuweza kumpa cheo, kwa maana ya kwamba Zuchu ndiye kiongozi wa wapambanaji wote, malkia wote ambao wanamiliki Range, wanaopambana hapa mjini na kufanya vipato vyao, lakini pia vile vile kuweza kujinunulia magari yao wao wenyewe. Kwa hivyo nafasi ya kwanza inashikwa na Zuchu. Je, mtazamo wako ni nini kutoka nafasi ya kwanza mpaka ya 10? Na moja kwa moja nimeweza kukueleza mwanzo mpaka mwisho. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV, baki nasi. Asante sana.